Kwa mwanga, sijulikani,
Fanya mambo yetu.
Shoga yangu siongei
sifanani.
Mambo yanakwenda vizuri vizuri.
sana, kioma cha uwe kesho kutwa tu hapo.
Nashukuru kwa hilo. Sina hata shida cha ulugwe chenu, mlinde na sifai ndio
Eh.
Wana mambo ya ajabu ajabu.
maana mkuniita.
Nitakununulia kijola shoga
Sina
Mnakaa hapa kwenye
yangu.
hata shida kijola cha
mipango.
Eh, basi ndo ulivyo.
mtu. Ndio nilivyo kitu gani mmeniteka?
Ah, sasa hii ndo ameharibu kabisa. Mjambo, mjambo.
Wazima shikamoo.
Lazima shikamoni.
Marhaba, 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 marhaba bi. Sasa we mbona nimepita kwako sija kuona bwana?
Ah, babu mimi nachokwenda kutafuta hela nika nyumbani mimi kufuli. Kopo siku nimekuja kusaini pale kwako hujaniona mimi. Ala hiyo mela ya watu, mimi nika nyumbani utanipa wewe.
Oh. Sawa. Sawa sawa. Sasa we dada, hivi wewe unakosa nani cha kuwekea takataka hizi na kwanza zaga zaga tu hapa.
Ehe.
Unajua hili ni kosa.
Kumekucha.
Eh? Unakosa hata nani lambo, safeti safeti ukaeka mzigo. Eh? Hili ni kosa. Unafanya kosa, tena kosa kubwa, kubwa sana. Eh?
Yaani wewe baba nilikuwa nakutafuta sana siku ingia mziki huu. Yaani nilikuwa nakutafuta sana. Sasa sasa nikunyanyukie. Yaani nilikuwa nakutafuta sana wewe baba, nilikuwa nakutafuta sana. Wewe ndio ulivyo ukipita mitai kila siku. Kila siku wewe umekuwa nani?
Mwangalizie deni lake. Huyu anaongea sana.
Mhm.
Mwangalizie deni lake. Angalizie. Bei gani anadaiwa hapa?
Wa! Wa, ishia hapo hapo. Shilingi ngapi? Hiyo hela kwanza nini?
Unaongea hadi masikio yanataka kutoboka.
Shoga yangu kwanza umesikia au ndo wachawi wenyewe shoga yangu nakwambia.
Awe, kwanza mimi nadaiwa nini sijaelewa.
Mwaka jana hujalipa na mwaka huu umelipa mmoja.
Wewe ushindwe. Wewe hapo nyamaza wewe.
Subiri kwanza.
Eh?
Naongea na huyu. Tena nyamaza.
Hii ni serikali na usionyeshe kidole, na ukiwa unaongea na serikali uwe mtulivu.
Nyamaza wewe. Wewe. Ha! Ehe.
Sawa bwana? Nyie hamwezi kuwa mnaweka takataka hivi. Hii ni kwa ajili ya usalama wenu. Wewe mwenyewe mwili wako mbavu mbili.
Bwana hebu nipishe usalama, nimetoka tangia huko vijibweni nitakuwa hapa. Wewe vipi wewe mshamba nini wewe? Hapo ulikuwa kwa kuangalia sana. Hasa mziki ule umeuingia. Yaani leo umeingia choo cha kike, bado cha kuingia cha kiume ingia leo cha kike.
Ongea taratibu, usigusane.
Wewe nyamaza, onyesha kidole.
Usigusane.
Wewe. Hapo hapa sikupendi wewe. Wewe.
Awe kesi. Hebu nieleze vizuri kwanza nikuelewe. Mimi nadaiwa nini?
Wewe mwanamke jinsi ulivyo ni mwanamke mzuri sana, lakini kwako kuchafu.
Chafu.
We unaishi kwako chafu kuchafu tu, mwanamke mwenyewe usomeki someki, alafu nakuja hapa mnanipanda kichwani.
Ha.
Wewe nao usinifungie kibo.
Tena nyamaza.
Wewe naye tulizana.
Wewe nyama, wewe unasemaje?
Mwanamke mwenyewe mbavu mbili.
Wewe niangalia.
Mbavu mbili.
Kuna
Anasukuma tembo. Utakufa.
Sasa wewe nikuulize, umekuja kudai madeni
Wewe.
Sukuma tembo.
au umekuja kusanifu watu?
Utakufa.
Eh? Mimi ndo Asma mtoto wa Msanga Zalala, kama ulikuwa unijui. Upo babu wewe? Sasa sikiliza, hizo habari za kuja kuchukua za takataka hapa mwanzo na mwisho. Upo? Mimi naamka asubuhi naacha kitanda changu na shuka langu na watoto wangu. Nakuja hapa mimi nachoma vitumbua. Angalia miwani kwa nitoka kwa ajili ya mkorogo. Wewe unakuja hapa unachukua hela za watu. Eti hela za takataka una 60,000.
Mimi ndo mtoto wa Uswahilini. Upo? Mimi ndo mtoto wa Uswahilini. Hakuna mimi mwingine kama mimi hapa duniani. Umesikia wewe? Leo nakwambia ndo umeingia mziki wa Wazalamu.
Hata kija kukuloga na maneno kakuloga. Sina ukome kuja kuna biashara za watu.
Na mbona za amenitaji inatujuani.
Toa mikono masikioni.
Wewe huko umesikia wewe mwangalia sura yake vile.
Muone mwanarabu nguo na haya.
Sura imekupauka kama mwanamke mjamzito. Tambi lake vile.
Sema wewe shoga kusema itaonekana mnafiki tena.
Ndio wangu mpaka mkono. Ala, ushashambe huo. Nini uko mwangalia vipi una pressure? Unaugua uchizi.
Nini? Utulie.
Ana
Wewe.
awe kulikoni? Shogangu umeua
Wewe mjinga ni naloa nani? Nalogwa nini?
au kafa?
Mwenzangu hili gundu mimi kesho sijui kanitauza jamani, mikopo watu mimi nitalipa na lini jamani mie mwenzenu? Ka.
Ana presha ya akili.
Wanaenda wapi?
Unataka kimbia shoga yangu.
Ah, tunafanyaje? Ai kesi. Kesi, mimi nilikuwa nakutania.
Wadada, mwadawa, kuna nini?
Oh, afadhali ndugu yangu ulivyokuja mwenzangu, mnaona ile jitu limekuja hapa na shangaa ghafla tumelichapa limeanguka limekufa sijui limezimia.
Kwanza ulivyokuja.
Huyu si mtoto za ushuru huyu.
Ndio huyo.
Ndio huyo huyo.
Kaja hapa kudai matakataka, mtaka hata siharusi mkapo si anagonjwa kuzimia hivi.
Mwenzangu ishara hii.
Mama ana bobobo, anabonge toto tumbo.
Mwenzangu kama chura mwenye mimba ya miezi 7. Lo.
Hela sasa za watu.
Sema wewe ndugu yangu, tukisema sisi tunaonekana wanafiki.
Kafanyeje huyu?
Chamba hapa takataka sio ataka 60,000 70 mimi nitapata wapi sasa hivi?
Sijui. Au
Mibobo
Kuja hapa kuja kujificha huko.
kafa.
mibobobo mibonge kakaka kama hii inakuaga na popopo.
Sasa unanivija.
Pressure.
We.
Tulia. Blalala blaza. Blalala blaza. Blalala blaza. Blalala blaza. Vipi? Bobobo. Mbona upo chini?
Wazalamu, hamnonee huruma Wazalamu.
Unaumwa?
Mmemleta na huyu.
Uliita umekufa.
Wewe utaona huruma kitu gani?
Uliita umekufa.
Ungekuwa unaonea huruma Usokaa ukafanya kazi kutakana za nanilii za kutakataka.
Nione kwani leo nakwambia utafuta kiueni wewe.
Mwambieni huyo.
Mambo gani hayo tunarudishana nyuma?
Taarifa huzo umezidi.
Ndio hivyo toke kazi. Sisi watu watu kazi.
Taarifa umezidi.
Jamani ishara shoga yangu leo jamani, sisi tunafanyaje huyu mtu?
Kafa tena. Au kazimia.
We blaza. Sikiliza, huyu ana pressure ya kupapa ya kupanda na kushuka.
Wewe basi naongea haraka haraka unasemaje?
Kwa hiyo watu wenye pressure rahisi kufa. Subiri.
Kwa hiyo unaniambia kafa?
Blaza atakuwa amekufa baba bakini nini? Bakini naye huyo.
Kwa hiyo shoga. Nakaza biashara yangu.
Wazalamu ana hatari. Si watu wazuri. Si watu wazuri kabisa wanawake. Bila sinema wasingeenda. Bila sinema wasingeenda. Na mimi nimewaletea sinema, wao wananiletea sinema mimi. Mimi nimewaletea sinema, tena sinema yangu hii ya Kihindi. Wanawake wanaongea kama nini? Walitaka kurarua moyo wangu, kufanya moyo wangu upate stress. Wanawake wa Kizalamu wanaongea mpaka unakufa, unaamka, unazimia, unakufa, unaamka. Ah, sio wanawake, haki ya Mungu tena. Yaani manispaa wanao wanazingua zingua, magari wanaleta tarehe 50 watu wanalipa hela zao. Nimekutana na wanawake wanaongea. Ah, wanawake sio wanaweza kuja hata siku akaniua. Na licha hata ya wanawake tunaweza kukutana na watu wakaniua kabisa. So fresh. Kama hivyo mapoza moyo tu, maisha yanaendelea. Wanawake hawa wanahisi hawawezi kuishi na wanaume. Sio wanawake wa kuishi na wanaume, wana roho mbaya mno. Sio kuona wanawake wenye roho mbaya kama huko.